Mwanyika. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania ya 2022 iliyo mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kupongeza serikali kwa kuleta mswada huu. Umekuja kwa wakati mwafaka, umekuwa ukiongojewa na Watanzania, umekuwa ukingojewa na wawekezaji wa ndani na wa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo naipongeza sana wizara, naipongeza sana serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, ni mwendelezo tu wa yale ambayo Mheshimiwa Rais alituambia alipokuja kutuhutubia hapa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021, aliposema kwamba nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zisizotabirika na utaratibu wa kodi usio na utulivu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameanza kutekeleza. Tumeshuhudia katika miaka hii miwili, moja na nusu miwili ambayo amekuwa madarakani, hali ya uwekezaji imeongezeka, ambayo inaashiria wazi kabisa kwamba utekelezaji wa yale aliyotuambia ndani ya bunge hili unakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, nipende kusema sumu ya uwekezaji, whether uwe ni wa ndani au wa nje, uko katika maeneo mawili: sheria kutotabirika na urasimu. Nipende kusema swala la kutotabirika kwa kiasi kikubwa tunaendelea kuishukuru serikali na tunatambua, ndio maana tuna blueprint, utekelezaji wake umeanza. Tulikuwa tunaangalia muda mfupi uliopita, wameweza kuondoa tozo nyingi sana, wameweza kurekebisha baadhi ya tozo. Katika tozo karibu 300 tayari wameshashughulika na zimebakia tozo 114 ambazo wanaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo inasaidia kwenye kutabirika kwa mazingira. Lakini Mheshimiwa Spika, urasimu bado kwa wawekezaji ni tatizo. Na kwa kweli tulikuwa tumetegemea na mwenyekiti wangu wa kamati ameweza kuyasema hapa, tulikuwa tumelichakata hili jambo vizuri tukiamini kwamba labda mawazo yetu katika kamati yanaweza yakasaidia kupunguza urasimu. Mheshimiwa Spika, kwa utafiti wetu na kwa kuangalia majirani, na tuelewe uwekezaji ni ushindani. Unapoongelea uwekezaji maana yake unaongelea ushindani, uwe wa nje au wa ndani. Mheshimiwa Spika, tuloliona ni kwamba hata ukipewa cheti cha uwekezaji kwa maana ya incentive za TIC, bado unatakiwa uanze kuhangaika na kushughulika na taasisi, idara za serikali, ushughulike na wakala za serikali ambazo ndio zinatoa vibali. TIC wao wanakupa kibali kikubwa kimoja, lakini sheria inawataka, na kusoma section 18 subsection 1 mpaka subsection 5 unakuta mwendelezo mzima wa nini kinatakiwa kitokee. Sasa tuwashukuru wizara na wamechukua mawazo ya kamati kwa kiasi fulani walipokubali kuweka limit ya kutoa hiyo certificate. Ilikuwa siku 14, ndani ya siku 14, sasa itatolewa ndani ya siku 7. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri, yanaashiria kwamba tunakwenda vizuri na tunakwenda na mwendo wa rais wetu. Lakini bado kuna mitego mingi ndani ya sheria hiyo, Mheshimiwa Spika. Hata kama manake unatoa ombi la kupewa incentives, ukishapewa ombi na TIC unahitaji kupata vibali vingine. Ndani ya vibali hivyo inatakiwa, Mheshimiwa Spika, upewe majibu ya vibali vile ambavyo unavihitaji katika idara na taasisi nyingine za serikali, ambako ndio imekuwa ni tatizo. Na sheria inasema kwamba wanatakiwa ndani ya siku 7 wao wamekupa majibu, na kwamba usipopata majibu, aidha upate leseni au upate idhini ya kile unachokitaka, au, na ndio hapo lipo tatizo, au upewe mrejesho. Hili neno mrejesho wakati mwekezaji ameomba vibali ndiyo kansa ya uwekezaji, kwa sababu mrejesho haujawa defined, mrejesho hauelezewi. Maana yake ni kwamba utajibiwa kwa barua kwamba jambo lako linashughulikiwa.
Na maana yake ni kwamba ukishajibiwa linashughulikiwa, siku 7 ni kama hazina maana tena, kwa sababu haziwezi kurun tena hizo siku 7, kwa sababu umekwisha jibiwa kwamba jambo lako linashughulikiwa. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Spika, sisi kwa busara tuliona ni vema TIC unapopata nafasi ya kutunga sheria hii, sheria imetungwa zaidi ya miaka 25 iliyopita na inafanyiwa sasa, inatungwa upya. Tuliona ni vema basi ni wakati muafaka kwa serikali kuja na kitu tofauti kitakachoweza kukidhi haja ya wawekezaji wa ndani na wa nje, na hilo lingetokea kwa kuifanya TIC kuwa mamlaka kamili. Mheshimiwa Spika, bado inaitwa kituo. Maana kituo, kuna kituo cha polisi, kuna kituo cha basi, kuna... Sasa wawekezaji wa ndani na nje, kwa kweli tulidhani kwamba kuweka mamlaka ingesaidia nchi, ingesaidia kuifanya TIC iwe na mamlaka, iweze kufanya maamuzi na iweze kwenda mbele. Mheshimiwa Spika, baada ya kuongea hilo, niongelee vile vile ushiriki wa sekta binafsi. Tunashukuru na kwamba serikali imeendelea, wizara imeendelea kuiamini sekta binafsi katika vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo bodi ya TIC ina private sector, lakini Mheshimiwa Spika, chombo kikubwa cha maamuzi ni kile ambacho kinatoa vile vile vivutio vya ziada. Mheshimiwa Spika, chombo hicho kina wajumbe 11 jumlisha mmoja. Hawa 11 ni wajumbe wote kutoka serikalini. Unaanza mawaziri 7 wakiwa na waziri mkuu akiwa ndiyo mwenyekiti. Halafu unakuta BOT governor. Then unamkuta kiongozi wa TIC kwa maana Secretary General au katibu wa TIC. Lakini kuna mtu mmoja ambaye huyo anaweza akawa invited muda wote. Sasa tungependa kwamba angalau kuwa na mtu mmoja kwa private sector. Na najua Mheshimiwa Spika, tunatunga sheria, tutakiwa tulete mabadiliko. Nipende kusema nadhani hatuwezi kuleta mabadiliko sasa, lakini busara ya serikali itumike. Tunakwenda kwenye kipindi ambacho tunafanya kazi na private sector. Mheshimiwa Spika, hapa waziri wa ujenzi alituambia miradi mingi mikubwa ya barabara na ujenzi wa airport sasa itakwenda kwa mtindo wa PPP. Maana yake ni private public partnership. Sasa tufike mahali tuanze kuamini kwamba tunahitaji private sector kwenye vyombo vingine vikubwa vya maamuzi kwa ajili ya maslahi ya taifa. Mheshimiwa Spika, wengine wanadhani maslahi ya taifa maana yake lazima uwe serikalini ndio utambue maslahi ya taifa. Unaweza ukawa kwenye private sector ukayafahamu vizuri na ukaisaidia nchi vizuri zaidi. Ni kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa Spika, la mwisho kabisa, vivutio vya uwekezaji vya ziada, Mheshimiwa Spika, vinatolewa katika mazingira ambayo inatakiwa mwekezaji aombe. Tufike mahali tujue tunashindana. Kwa hiyo vingekuwa vinaeleweka angalau kwa kiasi fulani, ili mtu asiende Rwanda, asiende Kenya ambako wana mamlaka tayari na wanafanya maamuzi kwa haraka sana tunavyosikia na kwa kupitia taarifa mbalimbali tulizonazo. Ili sasa vivutio hivyo viweze kuwavuta watu katika maeneo mbalimbali, hasa yale ya mbali kama vile maeneo ya mikoani ambako kuna viwanda vya processing, vya agriculture, vya skin hides vingeweza vikajengwa kwa wingi na vikawa modernized vile vya zamani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naona muda wangu umeisha, naunga mkono hoja iliyo mbele yetu.